Habari mpendwa mtazamaji, karibuni tena Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteeni recipe nzuri kabisa ya jinsi ya kupika nyama ya mboga mboga ama beef vagi. Unahitajika kuwa na nyama ya ng'ombe, safisha vizuri kisha utaikatakata vipande virefu na utaweka katika chombo ambacho itakuwa ni rahisi kugeuzika. Vile vile utaweka kitunguu saumu, utafuatia kuweka chumvi, vile vile utaweka tangawizi ya unga, kisha utaweka unga wa cornstarch. Baada ya hapo utafuatia kuweka dark soy sauce kwa ajili ya kumarinate nyama yako. Kisha utachanganya vizuri ichanganyike, na baada ya hapo utaweka pembeni na utaiacha kwa muda usiopungua masaa 3. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Baada ya hapo utaweka karai jikoni, utafuatia kuweka mafuta. Nimetumia olive. Utaacha mafuta yapate moto vizuri, yani yawe makali sana, ili pindi utakapoweka nyama kama hivyo isitoe maji hata kidogo. Baada ya hapo utageuza kama hivyo ambavyo naonyesha. Unakuwa unageuza mara kwa mara ili nyama yako ipate kuingia mafuta vizuri, na utaiacha huku ikiendelea kuiva kwa moto wa wastani kama hivyo, na hautakiwi kuifinika kabisa. Kisha utafuatia kuweka karoti ambazo unatakiwa uzikate vipande virefu. Vile vile utaweka vitunguu maji ambavyo pia unatakiwa uvikate vikubwa vikubwa. Utachanganya tena kama hivyo ambavyo naonyesha. Baada ya hapo utafuatia kuweka mama sita. Unaweza kuweka vijiko vyovyote vile ambavyo unapenda. Napenda kuweka mama sita katika nyama kwa sababu inakuwa inaleta harufu nzuri zaidi na pia ladha yake inakuwa ni tamu sana. Kisha utageuza kama hivyo tena, niwe hapo unakuwa unachanganya vizuri. Hakikisha moto wako ni mkali, inakuwa ni vizuri sana. Na pia nyama yako hakikisha kwamba haitoi maji hata kidogo na usiongeze maji. Na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inahitajika. Kisha utafuatia kuweka pilipili hoho. Nimetumia rangi zote tatu, lakini unaweza ukatumia rangi moja kama ikiwa umekosa. Kisha utageuza vizuri hapo, pilipili hoho zako zipate kuchanganyika vizuri na nyama. Nimeongezea na spring onion ama vile vitunguu vya kijani kwa ajili ya harufu nzuri zaidi. Kisha utachanganya tena kama hivyo. Unakuwa unaangalia kama ikiwa chombo chako ambacho unapikia ni chepesi zaidi, basi utapunguza moto na utaacha jikoni kwa muda wa dakika 5. Kisha utaipua na kuweka katika bakuli na kuserve mezani. Na ilikuwa tamu sana. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema. Bye.